Busia Governor Sospeter Ojaamong has threatened to sack county government officials who supported his opponents in the August poll. Addressing the media, Ojaamong said officers who did not support his re-election had no faith in his administration and that he has no trust in them to deliver services. Ojaamong also disclosed the county was currently hiring nurses to replace all that have been on strike.
Kuna wale pia ambao wako kwa vyuo vikuu katika kaunti ambao wakati ya kampeni walipinga labda kampeni yangu kama gavana, na morally wanasema kwa heshima hatuwezi tukafanya pamoja kwa sababu utakuwa na jaribu kuangusha miradi zangu unless kama umetubu, labda shetani gani ilikupeleka upande huyo, kuna kwa sababu tutakuwa tunakaa namna gani sasa? Wewe mwenyewe ulienda huko wasema huyu gavana ni mfisadi, hawezi kazi, ameangusha Busia. Sasa itakuwaje sasa kama ulienda hadharani tutafanya pamoja, kama ulijua mkutano wa hadhara? Kwa hivyo mimi katika administration yangu ninayo orodha ya watu ambao kusema kweli hawakutaka mimi nirudi. Kama ningeanguka ingekuwa furaha yao. Kwa hivyo mimi pia lazima nichukue jukumu kwa sababu ya public, sababu akikuja hapa wanakuja wanapata mtu mwenye alikuwa kwa jukwaa anasema Ojaamong hawezi kazi, mzembe, sijui nini mko. Akikuja hapa wanapigwa na butwaa ya kusema hapana, lazima hii watu watolewe, weke timu ingine ambayo itakusaidia kufanya kazi. So lengo sio ni kufuta mtu, lakini kutafuta timu ambayo itahudumia watu ya Busia ikiwa tunavuta pamoja.